Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni usemi maarufu sana ambao umekuwa ukienea katika maeneo tofauti tofauti, lakini ukiwa na nguvu na maana kubwa sana katika tasnia ya Kitanzania, lakini pia katika nyanja tofauti tofauti, iwe katika upande wa lugha, uwe katika upande wa kijamii, lakini hata burudani. Hili neno limekuwa likitumika sana. Sintofahamu ya muda mrefu ambayo inaendelea mpaka sasa bado haijapatiwa ufumbuzi, lakini mpaka sasa pia kila mmoja amekuwa akizungumza neno lake, kila mtu amekuwa akiweka kile ambacho anaamini ni sahihi kwa wakati huo, na kila mmoja amekuwa akizungumza lake kuhusiana na sakata zima la WCB pamoja na wasanii wao. Tangu ameondoka Rayvanny, mambo mengi sana ameibuka, huku wengine wakiamini kwamba Vanny Boy ndiye aliyesababisha hili jambo likawa kubwa zaidi juu ya kunyonywa kwa wasanii. Sasa WCB pamoja na Konde Music Worldwide ni watu ambao ni mahasimu, lakini saizi baada ya Konde Music Worldwide inaenda kuongezeka tena Next Level Music kwamba ni sehemu ya wahasimu wa WCB, na hii yote ni juu ya fines, lakini pia na taratibu ambazo wasanii wanatakiwa kuzifuata pindi wanapotaka kuachana na recording label ya WCB. Sasa Wasafi Classic Baby, yaani WCB, wameamua kutoa tamko rasmi juu ya wale wanaozungumzia unyonyaji na jambo ambalo wao ni kama halikubaliki kabisa. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Babu Tale ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wanatetea sana maslahi ya pande zote mbili, upande wa WCB lakini pia upande wa watu ambao walikuwa pamoja na WCB. Sasa Mheshimiwa Babu Tale ambaye pia ni mmoja kati ya mameneja wa recording label hiyo ya WCB ametoa majibu kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakishutumiwa kwa muda mrefu, na WCB of course imekuwa ikishutumiwa sana kwamba imekuwa ni lebo ambayo inakandamiza na kuwanyonya wasanii kwa kuchukua 60% za jasho lao na wao wakiwaachia 40% pekee. Sasa Babu Tale amejibu tuhuma hizo katika kipindi ambacho kinaongozwa pia na Wasafi TV, ambayo hiki ni Big Sunday Live, ambayo huwa wanaalika watu mashuhuri, watu tofauti tofauti, mastar kuzungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanaihusu tasnia yetu. Sasa akiweka wazi juu ya swala hilo, Babu Tale alisema WCB ina unafuu mkubwa zaidi ukilinganisha na kwa recording label zingine, ambako alimchukulia mfano malkia wa muziki duniani Queen B ambaye anajiita ni malkia wa muziki kwa dunia, na maanisha Beyonce ambaye huyu ni mke halali kabisa wa Jay-Z, ambako anasema yeye anachukua 30% huku lebo yake ikichukua 70%. Anasema Beyonce anachukua asilimia, nikimnukuu alichokisema, alisema hivi: Beyonce anachukua 30% kwenye mkataba wake na huyo ni queen wa dunia kwenye muziki. Lakini pia ukiona sisi WCB tunachukua hicho tunachokichukua ni tofauti kabisa. Wasafi wakikuchukua wakianza kuweka hela kwako, yani tumeanza kuweka hela leo, kesho unafanya show. Hatuanzi kukukata zile pesa zilizotumika kukubrand. Hapana, ni kuchukua cha kwako, Wasafi wanachukua cha kwao. Alizungumza hivyo Babu Tale. Lakini aliendelea kusema hivyo, aliendelea kusema hivi kwamba kinachochukuliwa na Wasafi hakihesabiwi kwenye kile ambacho kilitoka kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwekeza. Hatujawahi kukata kabisa, yaani kitakapoanza kuingia hata kesho pesa yako iko pale pale. 40% ni yako, 60 ni ya Rebo, kwa sababu wamewekeza na ni biashara iko hivyo. Sasa hii ni tafsiri kwa mara ya kwanza wamezidi kuzungumzia Wasafi kulijibia hili swala la kunyonya wasanii, kuwakandamiza na mambo kadha wa kadha. Leo wameamua kulifungukia hili, lakini cha ajabu ni kwamba Rayvanny, Harmonize, Rich Mavoko au mwingine yeyote yule hajawahi kwa kina Hanstone hawajawahi kuweka wazi juu ya swala hili, kwa sababu wao wanaamua kunyamaza na wameamua kumalizana na recording label yao, maisha mengine yaendelee. Hawajawahi kulizungumzia tena, lakini kumekuwa na kashfa nyingi, kumekuwa na maneno tofauti tofauti wakizungumzia juu ya ukweli na uwazi kuhusiana na recording label ya Wasafi, huku wengine wakilalamika kwamba wanaporwa haki zao, wengine wakilalamika kwamba hakuna uwazi, wengine wakilalamika kwamba hakuna kusaidiana isipokuwa ni kuumizana na kuwekeana mambo kuwa magumu zaidi. Sasa haya ni maneno ambayo yanazungumzwa na Bob Tale ambaye ni moja kati ya wanahisa katika recording label hiyo, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wako karibu zaidi na recording label ya WCB, lakini pia ni sehemu ya wanamaamuzi wa WCB ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa hapo kwa muda mrefu, wamekuwa hapo kwa kipindi cha muda sasa na wakifanya maamuzi ya recording label ya WCB. Jambo ambalo wengi wanajiuliza kwamba ni kwa nini wanalaumiwa wao na kwa nini wanatumia nguvu kubwa sana wao kama Wasafi kutoa matamko kusisitiza sio wanyonyaji. Wanasema mtu yeyote ambaye hatendi jambo ambalo analisema wananyamaza kusubiri ukweli, kwa sababu unajitenga kabisa na uongo. Siku zote ukweli hujitenga na uongo na iko wazi kabisa. Hakuna sehemu ambayo utaenda utakuta ukweli na uongo viko sambamba, hapana. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo utakuta vitu kama hivi vikatengemana ama vikakaa vikachangamana sehemu moja. Siku zote penye ukweli uongo hujitenga, hata kama itajichukua muda gani, lakini bado ukweli utajitenga na uongo kabisa. Ikumbukwe kwamba Rayvanny alitoa video ambayo aliaga kwamba ameaga vizuri katika recording label hiyo, lakini kumekuwa na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea, sintofahamu za hapa na pale, kudaiana pesa na mambo kadha wa kadha. Lakini pia mbali na hilo, pia kumekuwa na adhabu za hapa na pale kwamba haruhusiwi kufanya matamasha, haruhusiwi kufanya maonesho maeneo fulani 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 mpaka pale atakapokuwa huru huru kabisa, kitu ambacho kimekuwa ana sintofahamu kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hii industry kwa ukaribu zaidi. Lakini kwa namna moja ama nyingine, anachokizungumza Babu Tale pia na yeye yuko sahihi, kwa sababu hii swala la kibiashara ni makubaliano baina ya pande mbili, hivyo huwezi mtu ukasign kama hauko tayari kuendana na makubaliano ama kuendana na swala hilo. Lakini pia huwezi ukakaa chini na kusubiri mpaka uhuru utakapotolewa, kwa sababu kiuhalisia huwezi ukaondoka katika record label ya watu kabla hujakamilisha mambo ambayo yanatakiwa yakamilishwe. Na aliyaweka wazi kabisa Babu Tale kwamba kitu ambacho anatakiwa kufanya Rayvanny ni kukamilisha zile taratibu za recording label ambazo anatakiwa mtu anapoondoka una buy out zile shares, kwamba unanunua zile hisa zako zote ili na wewe ukawe msanii huru na unayejitegemea huko unakokwenda. Na ni kitu ambacho kinasubiriwa na Wasafi kwamba Rayvanny bado hajakikamilisha, na anasema kukamilisha hilo swala si kitu cha kama kuwasha taa. Alitumia kauli hiyo kwamba papa, hapana, ni swala ambalo linaenda taratibu na ni la kimikataba ambalo lazima pande zote mbili ziridhie na wajiridhishe katika kile ambacho kinafanyika. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Babu Tale akiwakilisha Wasafi Classic Baby and WCB. Nini maoni yako na wewe mdau wa Hatua TV? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana notification katika YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Mjini Instagram tunapatikana kama Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.